Utoaji wa fomu umeisha salama tarehe 2, kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 2. Kwa hiyo tunasubiri mamlaka zinazohusika zitatangaza majina au zitatangaza idadi halisi ya waliochukua fomu, na hayo mamlaka yako chini ya organization ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa sisi kama mikoa tunasema kwamba uchaguzi unaendelea vizuri, watu wamejitokeza kuchukua fomu. Ratiba iliyobakia sasa kwetu sisi ni ratiba ya vikao vya uchujaji na mapendekezo, ili wagombea wote waliogombea basi chama kitaona nani anafaa kupeperusha bendera ya chama chetu kwenye serikali ambapo uchaguzi utafanyika mwaka huu 2025. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza una amani, mkoa wa Mwanza
Hii hata huku unatoka na kibunda kinaeleweka.
Sasa fanya haraka uende basi, tunakusubiria wewe ndo tukachukue.
Lakini ukishaandika watu hawako, unaanza kugawana 5,000 5,000.
Alafu anza hivi juu shuka chini. Fanya chap chap basi.
tunaendelea vizuri, tunachapa kazi. Ni watake wana CCM tuendelee kuwa waungwana, ni vitake vikao vitende haki kwa ajili ya maslahi ya chama chetu na maslahi ya wanachama. Sasa kutulia, wanachama waliochukua fomu, wanachama ambao wanayepiga kura wasubiri maelekezo ya chama chetu, nini kitakachofuata baada ya utaratibu wa uchukuaji wa fomu kukamilika hapo jana. Nachukua nafasi hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Emmanuel Nchimbi na timu yake nzima. Hamasa ilikuwa kubwa. Mkoa wetu wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa ambayo wanachama wengi wamejitokeza kuchukua fomu. Wananchi wetu, tunawatakia kila la heri.